learning becomes very difficult. If you have classrooms where there is no teacher, you can have proper learning. And number three, we have sorted out the challenge we had with funding. As was said earlier, we had capitation. We talked about numbers that we did not achieve. Even some of the resources came late. And that is why we have made a deliberate decision that every term, before the term opens, money for teaching arrives in school before the students come to school, so that we make sure that our teachers and the management of schools have the resources to teach our children. We have also made sure that all our universities now have adequate resources. And it is the reason why I did ask Parliament to increase the resources going to education. In the last 3 years, we've increased the resources going to education from 500 billion to 702 billion this year. And in the budget we are proposing this June, we want to take it to 767 billion shillings to make sure that all our learners have adequate resources to be taught. That is, and we have not done this as an afterthought, and we have not done this randomly. We are doing it because if Kenya is to catch up with our peers who left us behind and became first world countries, we must invest in education. They invested in education, we must do the same or even do it better. That is why yesterday we chartered another two strategic universities. We gave charter to Kenya Advanced Institute of Science and Technology at our Konza Technopolis as a chartered university that is going to take on board master's students, because we need to develop a higher category, a higher caliber of scientists in Kenya. Yesterday also, we chartered Kenya Medical Research Institute, KEMRI, as a university. Again, because, and it will be a university or a graduate university, where people from masters and PhD will be learning. Again, because if Kenya has to move to a first world country, we need the highest caliber of human capital to drive our transformation. I have said this and I will repeat again. There is no nation which can develop beyond its capacity to think or to create knowledge. Yeah? You cannot develop in the dark. You have to have people who are thinking. And that is why we're investing in education. And it is strategic. Many people may not understand it today. They will come to understand it someday, why we are making this investment. As we look ahead, Thika High School has presented to us. Maybe before I go there, let me conclude by saying, before I speak to what we want to do with this great institution, I have discussed this with Mr. Kamau. I have discussed this with my friend Sam Njoroge and the other people. Let me say, as I stand here in Thika today, that the transformation of Kenya is underway. When I pushed 3 years ago for us to live up to the commitments we made to the people of Kenya, I remember I said very clearly and without equivocation that we are going to invest in infrastructure.
Today, we have road constructions going on everywhere in Kenya, including in this Kiambu County. Na kwa watu wa Kiambu County, part of the commitment I have made is that because Kiambu County is growing and slowly it is becoming part of the metropolitan city of Nairobi, the road on Thika Road, we need to expand Thika Road and provide an express way from here. Najua wakati nilisema tutajenga barabara ya Mau Summit, hii Rironi kwenda Mau Summit, watu wengine waliongea maneno mingi, oh, haiwezi kujengwa, hata wheelbarrow hakuna. Oh, lakini hawa watu tutawaibisha. Hiyo barabara dually saa hii inaendelea kama risasi, my friends. And as I said, by April next year hiyo barabara itakuwa imekamilika. Kwanza by August this year, kutoka hapo Kiambu pale Rironi mpaka Naivasha itself, tutakuwa tumekamilisha the dually by August, in another 3 months or so. Ni mnanielewa? Yes. We are going to transform this country. We are going to change it. Na hii yenu ya Thika hii nimesema super highway, we are finalizing the designs. Nitakuwa hapa mwezi wa 10 kuianzisha. That is how transformation is going to look like. Here, I made a commitment that we are going to change health delivery. It is not possible that 60 years after independence, health is still a preserve for those who have jobs, those who have the means, and those who have money. Health, according to our Constitution, Section 43, health is a right to every Kenyan, irrespective of their social, political, or religious standing. It cannot continue to be a privilege for those who can afford. And that is why we have rolled out universal health coverage. We've discussed universal health coverage for almost 30 years, but I made a determined push. And I want to thank Parliament. They worked with us. And today, as I stand here in Kiambu County, for the last 1 year and 14 months, we have paid 8 billion shillings for health delivery in Kiambu County. We have 1.38 million people registered out of 2.4 million people in Kiambu County. 1.8 million, 1,386,000 people are registered. And the registration is going on. And I want to assure you that shortly we will have universalized delivery of health. We have discussed this for many years, but I decided that I am the person to actualize. It's not been easy, but it's doable. Also, we did agree that we are going to change our nation by making sure that we are deliberate and we are intentional about creating jobs. Today, as I stand here in Thika, if you look just here next to this school, we have a huge block of affordable housing right here. In Kiambu County alone, sikizeni bana, in Kiambu County alone, we are spending 60 billion shillings in Kiambu County alone.
We are building 17,000 housing units. We are building 35 markets. We are building hostels for 20,000 students in Kiambu County. It has never happened before. That's the reality. Sasa mtajipanga tu na hapo. Alafu saa zingine unasikia kuna viongozi sijui akili wanatumia ni gani, wanasema ati watasimamisha hiyo kazi yote. Yani nashangaa hii Kenya itaendelea namna gani? You know, friends, the transformation of a nation, ati? Ati hawana nini? Hiyo mmesema hapo. So, the transformation of a country requires focused, determined, courageous leadership. If our forefathers were not courageous, we would still be slaves of the colonialists. And if we are not courageous as leaders of this moment, we will continue to be slaves of underdevelopment. So, like our forefathers, we must gather the courage and transform our nation. And that, I am prepared to pay the price and lead from the front. Mpaka hii Kenya ibadilike. And I can speak about all the other things, but let me stop there. I'll say that I have seen, nimeona yale mambo yanaendelea hapa shuleni. Pengine nizungumze kwa Kiswahili ndio pia wazazi wetu tuwe pamoja. Tumekubaliana ya kwamba, nimeambiwa na mwalimu huyu Bwana Muraya, amesema hao wanafunzi wetu wako kwa darasa, wanafunzi karibu 60 wanafinyana ndani ya darasa. We need to decongest. So mimi nitaanza na mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe nitamobilize my friends na tutawajengea madarasa 35. Si ndio? Yes. Mimi mwenyewe na my friends tunaenda kutafuta maybe 50 million hapo, tujipange, tukuje tujenge hiyo madarasa. Na hiyo kazi, because there are many friends of this school, si namna hiyo? And I also have many friends, wengi. Kwanza wa hii Kiambu, I have many friends. So nitawapanga tukuje tujenge. Haya. Pia kwa sababu tunafanya affordable housing hapa, na tukilete watu wengi hapa kujaza kwa hii manyumba, watahitaji watoto wao mahali ya kusoma. So we are going to build for you, and I think the drawings are already being worked on. Dormitory ya hawa vijana to cater for 1,000 of them. Tutawajengea dormitory ya kuchukua vijana 1,000, na pia tuwajengee multipurpose hall ambaye pia itasaidia kama dining hall to take 2,000 students. Ndio hawa watu wote wakuwe pale. Mnasema tuendelee ama tusiendelee? Mnasema tuendelee ama tusiendelee? Haya. Alafu hawa alumni, hawa marafiki zangu, maybe as we do the classrooms, tutaweka hapo pia administration block katikati hapo, ndio ikae mzuri.
So we are going to give you a good design. I am doing the same structure in, we are doing the same thing in Nairobi School. We are doing the same structure in all the other schools. So we will make sure that we do something good for this institution. Our alumni tulikubaliana mtafanya nini nyinyi watu wa alumni? Oh, swimming pool. Oh, walisema watajenga swimming pool. Sasa nyinyi alumni, hiyo milioni 10 mmesema mmetumiwa, mlisema imewekwa, enda jenga swimming pool. So ndio tumalizane na ile kazi ya Terence. Terence alikuwa amesema tujenge swimming pool, si ndio? So we will do the swimming pool. Eh? Ati? Hapana, hakusema basi. Eh? Hakusema basi. Nyinyi mnataka kumwekelea? Eh? Ama hiyo pia, wacha nitaongea na sasa. Wewe Alice, ulikuwa unasema ile milioni 5 utapeleka wapi? Haya, wacha huyu Alice, hiyo milioni 5 nitakuongezea milioni 5 ingine ununue basi ya hawa vijana, si ndio? Na nyinyi hii basi mnauliza mnataka kwenda wapi? Mnataka kwenda wapi? Eh? Ati mnataka kwenda Singapore? Oh my goodness. Okay. Hey, hiyo safari ya basi kwenda Singapore itakuwa mrefu. Eh? Anyway, tutapangana namna hiyo. So alafu kama kuna kazi ingine itakuwa imebaki hapo. What did the Terence, what was the other thing, Bwana Terence? You had said what? Ah, school band. Yes, alisema kwa sababu sasa tuko na pathways tofauti tofauti. School band. Sasa nitapanga mambo ya school band mimi mwenyewe. Ninunue. Lakini mko na mwalimu ya kuwafundisha vile ya kupiga tarumbeta na hiyo vitu vingine? Mko naye? Ah, ndio huyu. Ah, very good. Sasa wewe nitakutafutia tarumbeta kubwa sana. Na hiyo vitu vingine na hiyo madoido hiyo yote. So Sam, huyu Sam Njoroge utanifuata, nitakutafutia milioni 5 uende upange hiyo watu na bus na hiyo band. Nunue vile vitu yote ya band. Ndio boss? Mng'ang'ane namna hiyo. Basi lakini haya mambo yote tumesema hapa kama wazazi na kama viongozi, mimi nataka nyinyi vijana, Na nyinyi pia mko na sehemu ya kuchangia. We are deploying a lot of resources, we are spending time, we are spending resources, na nyinyi pia mkuwe na sehemu yenu ya kuchangia. When you see people standing on this podium that they were here many years ago, they are a product of hard work. They are a product of discipline. They are a product of doing the right thing. So I want to persuade you, nyinyi vijana, we need to make a deal. Nyinyi mtafanya sehemu yenu, mtafanya homework. Mbona mnakaa kama nyinyi sio watu wa kufanya homework? Mtafanya homework. Homework mtafanya. Mtakuwa na nidhamu. Mtaheshimu wazazi wenu. Mtasikiza walimu wenu wakiwafundisha. Na mtihani pia mtafanya vizuri. And you are going to be responsible young men.
Na mtaheshimu Mungu ama nyinyi mtakuwa watu ambao mtakosa kumjua Mungu? Ha? Mtamjua Mungu? So each one of us. So I think if you do your part, we will do ours. Wacha nisimame niwachie hapo na niseme I am truly, truly proud to be in Thika High School as I work with all the other schools. Nasikia warembo wangu wa Chania wako area. Wako area. Where are the girls from Chania? Hebu simameni niwaone. Very good. Tuwapigie makofi. Very good, very good. Bas, hiyo maneno yenu mimi namalizana na huyu Alice leo. Yeye ndio amechelewa na maneno. We'll sort that out. So otherwise, asanteni sana. God bless you good people. I wish you well. Na Mungu awabariki sana. Na kwa wazazi, asanteni sana kwa kushikilia hawa wanafunzi na kuwasaidia katika masomo yao. Congratulations, Thika High School, on this great achievement and celebration of 70 years. Asanteni sana.